Southern Bypass. Kwingineko ni kwamba jopo lililoteuliwa kuwahoji makamishna wanne wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC tayari limeorodhesha Wakenya 36 kati ya Wakenya 660 ambao walituma maombi ya kutaka kuwa makamishna wa IEBC. Wakenya hao sasa wanatarajiwa kufika mbele ya jopo hilo kati ya tarehe 7 mwezi ujao hadi tarehe 22 ili kuhojiwa kabla ya jopo hilo kuamua wanne bora. Tume ya uchaguzi ya IEBC imekuwa ikifanya kazi na makamishna watatu pekee baada ya wanne kujiuzulu miezi michache tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Chris Thairu anatuarifu zaidi.
Shughuli ya kuwateua makamishna wanne wapya wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC iliendelea kushika kasi baada ya jopo la kuwateua makamishna hao kuchapisha majina ya Wakenya 36 ambao walifaulu kuorodheshwa kati ya Wakenya 660 ambao walikuwa wametuma ombi la kuwa makamishna. Kati ya Wakenya hao 36 ni pamoja na aliyekuwa naibu mwenyekiti wa bodi ya kuhakiki majaji na mahakimu Roseline Doreen Adhiambo Odhiambo kutoka Siaya, aliyekuwa mwenyekiti wa Tume ya Kitaifa ya Haki za Binadamu Kagwera Mbogori kutoka Meru, wakili wa haki za binadamu Koki Muli kutoka Kitui, aliyekuwa kamishna katika tume ya uwiano Joseph Naituli kutoka Meru, balozi wa Kenya nchini Zimbabwe Lucy Chebet kutoka Baringo na aliyekuwa mwenyekiti katika tume ya haki za binadamu Florence Jaoko kutoka Nairobi. Wengine ni pamoja na Abdalla Mohamed, Abdirazak Arae kutoka Garissa, Ann Mwikali kutoka Machakos, Caroline Njeri kutoka Murang'a, Catherine Kamindo kutoka Nyeri, Cecilia Ngoyoni kutoka Marsabit, Con Osendo kutoka Kisumu, Dina Cheruto kutoka Nakuru, Salim Ndemo kutoka Kisii na Felix Nyauchi kutoka Homa Bay. Wakenya hao 36 wanatarajiwa kufika mbele ya jopo hilo ili kupigwa msasa kati ya tarehe 7 mwezi ujao hadi tarehe 22 katika ukumbi wa KICC. Nafasi hizo nne zilibaki wazi baada ya kujiuzulu kwa makamishna Roselyn Akombe, Paul Kurgat, Margaret Mwachanya na Connie Maina miezi michache tu baada ya uchaguzi mkuu wa mwaka 2017. Chris Thairu, KTN News.
Viongozi katika eneo la Mlima Kenya na haswa wanaounga mkono